Ndio.
Aha. Bodaboda wa hapa Mtwapa matatizo kama gani waga wanakuletea wewe?
Matatizo ambayo huwa wanapitia ni gharama ya juu ya mafuta ya petroli.
Aha. Mafuta haya ya petroli haya. Aha.
Mafuta yako juu sana.
Wanakuja wanakwambia "Bwana chairman, sisi mafuta iko juu."
Wakifanya kazi hawapati kitu, hawapati faida.
Hapati faida. Wewe kama wewe umekuwa ukiwasaidiaje saidiaje?
Mimi nawaambia kwamba wavumilie, kuna wakati tutafika mambo yatakuwa sawa.
Aha. Mambo atashuka.
Ndio.
Ndugu yangu, umefanya kazi Mtwapa kwa muda gani?
Kuna
Unajua mpaka kupata cheo hapo unakaa wewe ni mzito hapo.
niko na karibu miaka 10.
Miaka 10.
Ndio.
Kweli hapa Mtwapa wewe ni nyumbani kabisa, Mtwapa wewe nyumbani.
Kabisa.
Ukisikia Mtwapa hivi imetajwa, nini kinakuja kwa akili yako?
Ndio.
Sifa moja ya Mtwapa ambayo ukisikia tumetajwa hivi, hata kama umelala ukiamka hivi utataja hiyo ni sifa gani?
Hapa sifa ya hapa ni mambo na hawa watu wa usiku hawa.
Watu wa usiku.
Hawa makahaba.
Walinzi ama? Oh, makahaba. Oh.
Hapa ni mji ambao umechafuka sana.
Mtwapa.
Ndio.
Hapa ndo hao wako nyumbani.
Makahaba wamejaa sana hapa. Wameharibu sifa ya hapa.
Aha.
Hata mtu akisikia sifa ya Mtwapa anajua tayari hapa ni mji wa raha, ni mji ambao ni mbaya.
Mhm. Burudani ni Mtwapa.
Burudani. Ndio.
We. Hao watu wanakaa sehemu gani hapa?
Wako
Kuna mahali wanaishi, yani wanapiga hizo biashara ama wako tu huku kwa mitaa mitaa?
ni sehemu tofauti tofauti.
Wako sehemu tofauti tofauti.
Ndio.
Oh, okay. Juzi tulifanya video nyingine hapo Bamburi.
Ndio.
Bamburi, watu ambao wanaishi Bamburi wanasema Mtwapa ilikuwa juu lakini sasa hii wameimaliza. Mtwapa washaimaliza. Wanasema Mtwapa sasa imepoa. Hivi unakubaliana kwanza na usemi huo?
Ni kweli kabisa.
Ni kweli kwamba Mtwapa imepoa?
Mtwapa imepoa. Tulikuwa watu wamenuliwa na mambo ya watalii, lakini siku hizi hakuna tena wageni.
Wanaenda Bamburi wageni ama?
Hasiwezi kujua, lakini saa hii mambo ya utalii hakuna tena.
Wewe unaona Mtwapa kwa mtazamo wako, unaona Mtwapa mnakwamia wapi?
Kwa upande gani?
Kwa nini Mtwapa imeshuka na ilikuwa iko juu? Wapi mlianza kupoteza?
Kwa sababu wageni hakuna, hakuna tena.
Wageni hakuna tena. Oh, okay. Ungependekeza nini kifanyike Mtwapa irudi tena?
Ningependekeza kama hii gharama juu ya maisha ingeshuka, pengine Mtwapa itainuka.
Aha. Mtwapa itainuka. Awesome. Kumbushia tena watu jina lako, alafu uambie watu ile cheo uko nayo hapa Mtwapa, ndio watu wakikuona pia heshima irudi mahali pake.
Mimi naitwa Samuel na mimi ndio chairman wa hii boda boda stage hapa Banoff.
Aha. Leo nimebahatika kuongea na Mzito. Mzito wa bodaboda wote wa Mtwapa. Kwa hivyo ukija hapa bodaboda akikufanyia mambo, ukija ukimripoti hapa, basi mambo yako yamenyoka.
Maisha ndio kabisa.
Tumeshukuru sana Bwana Samuel.